Wagwan, welcome to the Sip and Spill podcast. I'm here with my good friend. Mi namjua kaa Ruben mazejo. Kwa IG sijui anaitwaje, the Papa what?
Papa Neses Photography mwenyewe.
Yeah. This guy has been my friend since childhood, and it's funny now we in the same field. Before ulikuwa unadu nini jo?
Buda, mimi nilikuwa nafanya landscaping. Nimefanya majob mingi, mingi sana.
Kama muuza bangi.
Fanya landscaping. Ah, my.
Yo, bro. Si umefanya kazi mingi, lazima tujue.
Nimekuwa nimekuwa ka security, nimefanya delivery.
Secure, like watchman.
Of course.
Oh.
Kitu kaa hiyo lakini si
Hebu nichapie story ya watchman ni aje. Sijaijua hiyo.
Buda, hii Nairobi lazima utafute.
I agree, lazima hustle.
Lazima utafute.
Hebu nichapie story ya watchman. Ulijipataje kwa watch?
Okay, ilikuwa hata sikumbuki ilikuwa mwaka gani. Ilikuwa after nimeshamaliza fourth, not fourth, ni campus, after campus because campus nilienda ilikuwa it was in 2016. Sikumalizanga lakini. So after hapo do ikakuja ikakuwa noma noma noma, si unaelewa mambo tu ya do tu. Alafu sasa nikatokanga hiyo kampo hivyo, nikatinga pale KU. Nilikuwa nasomea umode, mimi ningekuwa mode.
Mtiaji, mtiaji.
Ningekuwa nararua watoi wenu vibaya sana pale.
Okay. Nini mwalimu atapiga mtu wangu atafute mali ataishi. Ni wewe utapigana.
Sasa maisha ilinipeleka buda, ikabidi nimeitiwa job ingine, nikasikia ati wanalipisha hiyo time walikuwa wanalipisha kitu kama 15K.
Ndio fiti.
Ilikuwa do fiti sana huko kwa graduate, mtu mwenye haja graduate bado 15K hiyo ni pesa mingi sana kwake. Sasa hiyo sina matumizi mingi, sina tudem tunanisumbua, sina rent, sina pia pressure.
Hauna rent. Hauna pia pressure.
Ni mimi tu na mashida tu zangu. Yeah, nikajipata nimekuwa security kwa mall fulani.
Ah, hiyo ni sawa, at least uko na life experience.
Yeah.
Ah, mimi nataka tu tuongee tu juu ya story ya photography. Nikuulize kenye unapitia, kenye napitia. Na nitaanza na swali ya kwanza ni what is a myth in photography? Like something you thought that you'll get in photography and then you ulifika photography ukarealize shit, hii kitu kumbe sio hivi, ni hivi.
Tricky. Okay. Kitu yenye wasee wanaongeleanga mingi sana kuhusu mademu. Ukiingia photography ati mademu utakuwa nao kibao.
Kibao. Tuko na wakata, unakata, unakata.
Utawakata tu.
Haujakata?
Noma, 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 noma.
Ama we ni mtu wa
Sasa unajua ni ile yani wanasema wanaiweka in such a way ni kama mademu wanakukujia wenyewe.
lakini si wanakukujia, si ni kweli.
Wanakuja uwapige picha bro. Si story zingine.
Haujapata mademu wana nini?
Bado, so relax. As in unajua waliweka in a certain way inakaa ni kama yes.
Like photography is a hoeing business. Ah, no, it's not a hoeing business.
Yes, kitu kaa hiyo.
It's not.
Yeah. It's an actual business kama itu ingine.
Mi myth yenye nilikuwa nafikiria ati nikiingia photography itanihappenia. Kuna myth kweli, sidhani kaa kunayo. Mi ni facts tu, kuna vitu nimelearn kwa photography zenye sikuwa najua. Kitu ya kwanza hiyo story wanasema ati gear, I think hiyo ndio myth, gear does not matter.
Yeah.
Bro, gear matters mbaya sana.
Yeah. Sana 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 sana.
Kamera big ushaishika ni gani?
D750. Nilishika hivi buda. Unajua venye mara ya kwanza nilipata D750, nilishika hivi, nikapiga picha, nikaangalia na kamera yangu. Nikasema haki ya Mungu. Ai, zi, hii ni mchezo bwana. Unaangalia kamera yako na unaangalia D750, hauamini. Hii picha iko nyeko kwa D750 na ukiangalia nyeko kwa D3100 yenye niko nayo. Ai, zi.
I imagine. Hata mi hiyo story ya mi nimeshika I think 1DX, nimeshika 1DX, nimeshika Nikon D5. I think D5 ndio the biggest. Ah, zi. Kuna Phase 1, hii kamera inaitwa Phase 1.
Phase 1.
Phase Phase 1 inacheza na kina Hustle Blood huko msee.
Oh, na so oh, phase 1, yeah, nimeiona, nimekumbuka.
Phase 1. Mi nimeshika phase 1. Shika phase 1.
Hii Nairobi kuna watu wako na phase 1. Wanafanyia nini?
Bro, napiga picha. Napiga picha phase 1. Serious.
Picha gani hizo buda na sijaziona?
Bro, serious. Guys have phase 1. I know guys who have phase 1.
Wow. Watu wako na ganji.
And then guys who have D5. Unajua D5 na phase 1 should almost be the same price.
Yeah.
D5 ikiingia kwa market ilikuwa 700K.
Oh.
Phase 1 should be 1 million or so.
No.
So tunaona zinakaribiana.
Zinakaribiana kiplani.
1DX pia is that level. Nani ndiye ako na 1DX inaitwa aje? Wanjala.
Wanjala.
Ki Wanjala ni mtoto wa Masonko, bro.
Ah, huyo.
Wanjala anajua utacheki, wewe ni mtoto wa Masonko. Sikujange huku kutupiga tap mahasa.
Unatupatianga pressure pale social media vibaya.
Wewe ni mtoto wa Masonko. Pesa yake ni ya rent na ulevi. Yako maganji, eh.
Eh, eh.
So mi hiyo story ya gear does not matter, hiyo ni uongo jo. Nilikam kurealize gear matters a lot.
Sana.
Ukuwa na msee mwenye ako na, juu nilianza na D33. Msee ako na D33 na msee mwenye ako na, let's say, Canon 5D Mark 4. Sasa wataipiga picha the same.
Hawawezi.
Msee ako na Canon hiyo 5D Mark 4, kwani msee anaweza piga hata auto na apige picha fiti
Kweli. Kuliko wewe unacheza na manual.
kuliko wewe mwenye unajua technicalities za camera, unaona. Hiyo ni myth. Aya, so fact gani ulikam kwa photography uka realize fact, wewe tushadeal na myth. Kuna fact na kitu umeshindaga ukiambiwa and then uka realize, eh shit, kumbe ni ukweli.
Consistent.
Consistency.
Yeah. Kwa photography kama you are not consistent, hakuna mahali unaenda.
Lakini sasa if you're consistent in bad work kunaendaje, bro?
Consistency and quality work, of course.
Sema consistency quality.
You do quality work and also you strive to improve each and every time you learn something.
Think hiyo ndio kitu ya maana.
Yeah. Very important.
Consistency and improving, because the more you're consistent, na sio just consistent, even consistent in learning jo, una learn vitu mpya.
Yeah.
Talking of learning, mazee, Kenya usikia ukianza photography uliniambia nikufundishe jo.
Eh, ukanilenga, ulinilenga bro, ulinilenga.
Sikukulenga, nilikutumia link. Nilikutumia link.
Ulitumia link za YouTube.
Link ya YouTube na niko specific, natumianga kila msee link ya kuna jamaa anaitwa Mark Levoy. Hebu sema ukweli, uliwatch huyo jamaa?
Mm. Niliwatch. Buda.
Video zake ni how long?
Okay. For now, simfollow.
Ah ah, si uliwatch?
Ilikuwa 1 hour. Kulikuwa na ya 1 hour 30 minutes.
Bro, msee ako anapeana lectures.
Yeah, 1 hour 30 minutes.
Mtu yote akiniuliza story ya photography, by the way, mimi humtumia hiyo link ya Mark Levoy. Mark Levoy, hakuna msee atai kufundisha photography kuliko huyo jamaa. Unajua jamaa anakufundisha nini? Basics. Sijui kama uliwatch ya kwanza. Ya kwanza atakufundisha technicalities, hizo sensors na megapixel.
Basic, uh-huh.
Utaletewa iPhone, utaletewa kamera, kuna crop sensor, medium format, hizo ma full frame, atakupangia hapo, akuexplainie hii ina work hivi, hii ina work hivi, hii ina work hivi, hii ina work hivi. Akupatie lecture ya pili, lighting. Ataanza na history venye kamera ilitengenezwa.
Kuanzia mwanzo.
Kuanzia mwanzo, akwambie hii pinhole ilikuwa hivi, ilikuwa ina work hivi, ilikuwa ina wacha nikwambie. Hivyo ndio najuanga msee mwenye amefuata video jamaa na msee hajafuata. Juu msee amefuata video jamaa, mpatie tu tenje, anaua bro.
Yeah.
Anaua, anaua.
I think niliwatch hiyo because hata
Bro, kama hujawatch by the way, enda tena kwa hiyo link.
nitarudia.
I know it's boring. It's very boring.
It's very boring, of course. Unawezi kaa tu una watch tu kitu for 2 to 3 hours, eh?
Bro, that shit is very boring. Me, I didn't watch it immediately. Me, it took me some time before I watched it. Because me, nilifeel, unaona venye una feel, huyu msee hataki kunishow.
Eh.
Huyu msee hataki kunishow.
Huyu mtu ananiambia nini? Huyu si angeniita tu anioneshe.
Hataki nijue, anionyeshe tu nini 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 nini. Hivyo same way mi nilifeel same way, like huyu msee alinitumia niliona huyu nigga ni mtiaji.
Eh. Huyu ni mtiaji.
Ama naona nitamshinda nini?
Ama nini?
Unajua?
Eh?
So later on nikasema, acha niangalie kitu ya huyu jamaa.
Uh-huh.
Ni refu. Uzuri hiyo time sikuwa na kazi. Watch ya kwanza. Ah, nikaona okay. Mse ana make sense. Ana make sense. Juu mi niliingia photography period, wase walikuwa na chase megapixel.
Ah.
Mtu akiona 24 megapixel, we, hiyo ndo menje, hiyo ndo menje.
Noma noma noma.
Apparently, you know, to shoot a billboard you need how many megapixels?
12.
5, not even 12.
Si 12.
5. 5.
Oh, yeah, nakumbuka uliniambia kitu kama hiyo.
5. You need 5.
5.
5.
Kwa hivyo hata 12 umeexaggerate.
12 umeenda sana. Unaona? Unaona? Na ukiwatch video msee, ndio sasa unaweza elewa gear matters a lot.
Eh?
Gear matters a lot. Gear matters a lot. Unacheki? Juu sensors sio the same. Camera megapixel haimatter. Ina matter ni sensitivity to light. That's why Hasselblad inaenda kushoot moon and not a Nikon D3300.
To light. Na Nikon D. Bana. Cheza chini. Eh, cheza chini usichome.
Hey, Nikon D33. Hey.
Mm?
Aya, so mi tukiongelea fact yenye nimelearn kwa photography ni mazee, connection matters.
True.
Connection matters.
Very true.
Job big ushaifanya ni gani?
Big in terms of what magnitude corporates ama
Like job ishai kupiga do mob mpaka uko like shit, nimeomoka.
nilifanya na NGO.
Aha, ulipataje hiyo job ya NGO?
Connection.
Connection. Hata mimi ndo nimerealize the biggest job nishafanya watu wa KTN.
Ah.
KTN, unajua kuna process ya hiring.
Ah,
Lazima usubmit sijui nini kwa ma procurement whatever whatever. Kumbe huko mnatumanga hizo vitu, kuna mtu anangojanga tu yake waone, wasign wa.
Waipeane.
So kuna madam nilimchapa shoot. Chapa madam shoot. Akona shoot imeweza. Aka make sure nimepata hiyo job.
Hiyo job.
Walinilipa fiti, walinilipa fiti. I think hiyo ni job fiti. Hapo ndo nililearn.
Connection is very important.
Hakuna, unaona wase wote wanafanya job bigi bigi.
Yeah.
Kuna mtu anajua. Kuna mtu anajua cause
Kweli. Si ati ni kazi yake ati sijui juu amepiga ati quality safi sana.
kuna wase hawajui kitu na wanapiga kazi kubwa kubwa.
Na wanapata nilienda corporate event ingine bwana, ninapatana na mjamaa hapo. Namuuliza, "Buda, ulifika aje hapa?" Ananiambia, "Hey, unajua nini iko hivi na hivi hivi." Namuuliza, "Hey, buda, ulifika aje hapa? So niambie, wacha story mingi."
Hawatakangi kusema.
Hataki kusema. Akaniambia ni God, ni God.
Ni God, ni God, ni God, ni God mazee.
Hakuna. Nikamwambia, "Buda, niambie, sema tu ukweli, ulifika aje hapa?" Akaniambia, "Unachiki ule msee? Eh, ule msee ule. Huyo ndo alinileta hapa hivi." Nikamwambia sasa, so hiyo tu ndio ulikuwa unataka kusema.
So
So nikajua tu ni connection, hakuna kitu ingine.
does that change your perception of how you should work? Because there's two sides now. You working hard versus you just connecting with people and having shitty work.
But I think you just combine both of them.
Where's the balance?
The balance is you just have to socialize and create connections. At the same time, you have to work hard because you reach a certain level, upate the clients that you're getting want a high quality. Unaona, umepigwa connection, but the moment client anakuambia nitumie samples, unamtumia, anakuambia, "Hey, bro, hii kazi ningekupatia
Yeah, hatuwezi tumia director. Director atakataa.
Anakuambia nya tungekupea kazi lakini kuna haujatosha mboga."
Haujatosha mboga.
So you have to balance, you have to balance.
Now talking of hujatosha mboga, kuna job yenye ushaienda ukafeel like, man, shit, as much as I'm here, I don't think my job is up to this level. Have you ever gone to such a gig?
Yeah.
What did you do?
I just did my work.
Ulipiga?
Nilipiga tu hustle safi tu, lakini nikajua straight to the toilet. Juu ukikaa pale unaangalia enyewe umeitiwa job, huyu client hamjai meet, so unaona amekupatia direction, maisha ya kupiga dipo, unaona.
I mean, hizo job, sikuangi hizo job.
Mimi nilichukua, sikuwa najua because I was new.
True.
I was new. I was new.
Na tutaongea story ya wasee kuibiwa.
I was new.
Ndio.
Lakini client nilikuwa namjua. Unaona? Mwenye alinirefer kwa huyo.
Oh, ulikuwa unajua msee oh, hiyo ina make sense.
Yes. Yeah. So mi nikaenda job.
Umefikiria ni kiraia tu kiliko.
Ah, zi kiraia siwezi.
I got your number on Instagram now.
Ah, hiyo siwezi.
Now, where are you?
Uongo.
Tuko kwa Airbnb.
Wanipige tisa. Unataka pesa ngapi? Ati nataka thao 10. Hata tunakupatia 15.
We're gonna give you 20, bro.
Eh, wala kierere yako yote unaenda huko.
So hiyo job ulidungwa, job yenye ulipatiwa.
Sasa mi nimeenda kushoot hii event.
Kwanza uli hire gears ama ulienda tu na
Hapana, mi nilienda na gia tu zangu.
mbona huku hire gears, bro?
Mbona ni haye?
Sijui unataka kudeliver better, mbona mtu hire gear?
Mi sikuwa najua, mi sikuwa najua, nilikuwa new to the game.
Oh, uko najua.
It was my early days, hizo karibu
Oh. Like how many years after you into photography?
years ama miezi buda.
Miezi, months, eh?
Miezi. It was just months. Eh? It was just months.
Babuda.
Actually, it was my third event.
Oh, your third event.
Baby shower yangu ya tatu.
Oh, yeah, okay. Haukupigwa nini bana? Hmm? Unaenda huko unaogopa, you're like, ah, yeah, sasa hawa watu watasema nini?
Niliingia hivi, kwanza nikaangalia tu watu wako hapo.
Watafanya nini?
Ah, nikajua hii.
Walikuwa wasema ganji?
Eh.
Wasaga.
Wamadhe wako pale buda.
Lakini unajua uzuri wa wasa wa maganji wasumbuagi.
Hawasumbuangi. Hawa watu wengine ndo hao.
So you're a photographer? Okay, just
Okay, shoot me, shoot me.
I will like gather pictures. I give you an email or something.
Kitu kaa. So mimi nikaenda pale nikapiga picha zangu.
You have a business card?
Eh, wapi buda?
Eh bro, hakuna kitu intimidating kaa hiyo jo.
Mbaya.
Unaenda gig, unaambiwa, "You have a business card?
Mbaya.
So how will we get the pictures?
Noma.
You have a website?"
Buda, unajua hiyo wakati hata sikuwa nimejua kutuma picha na Google Drive.
Eh, shit. So ulikuwa unatumia na WhatsApp?
Eh, unaona?
Lisa no.
Namwambia create group, mwingie kwa group ya WhatsApp niwatumie nyi wote.
Mimi niwatumie. They're like, hapo niko jana, kuna tu kiraia tu kinasema hiki mzee kijue kenye kinafanya.
Hivyo ndo nilikuwa nafanya. Bas, ndio hiyo sasa. Because there's a certain lady actually alisema hivyo. Eh, are you sure you know what you're saying?
Are you sure? Ah, lakini hizo zinakonga, acha nisiongee mbaya. Ningeongea mbaya juu hizo DM, lakini they are good people, they give us work, so
So unapata tu msee anakutoanisha hata before uanze job.
the job, eh?
Eh. So kama wewe ni msee kuna self na oh no, it did for the few few minutes.
Did it make you feel like a lesser person? Make you feel like quitting and shit?
Eh, nilikuwa nasikia kuenda home by the way. Nilikuwa nasikia tu niite ule madhe. Chukua tu nini zako, acha mimi niende. Because nikifika hivi akaniuliza, the lady told me, ziko wapi lights?
Mbona una light?
Mbona una lights? Mimi
Kwa hiyo siku hizo wanaitishanga lights vibaya.
eh? Mimi saa hiyo niko na kamera hata ina speed light bro.
Aya, aya, aya.
Sikuwa na speed light.
So unaacha hapo na pop up?
Bana, imagine.
Eh bro, hapo nao ulikuwa unachoma roho safi.
That gig bwana, gig ya tatu.
Hapo naye. Kwani wewe na nilikutumia video ya Mark Levoy. Ungewatch hiyo video ungejua bwana sasa hii kitu ukienda kuna kitu inaitwa speed light.
Relax bwana.
Cause huo msee dissect the types of lighting.
Ndio nilikuwa nakuja hapo.
Unajua kuna speed light, where you should use speed light, where you should use strobe. Muona place yenye msee anafaa kutumia strobe, mtu anatumia speed light, msee alafu msee pale msee anafaa kutumia speed light, like guys don't know how does this thing work, what is the quality of light I need here. Unajua unacheki tu raia imeenda kwa building yenye iko na roof ya black na imeweka tu speed light juu.
Ina ding, ding.
You like, bro, where is this thing reflecting?
Ina reflect wapi, ina bounce wapi?
Ina bounce wapi? Na hajafungua hata kale ka nini, kale ka inaitangwa kale ka, I don't know how it's called, that ka white thing.
Kapopa kapepa. Kawaii.
Photographers know it, that ka white thing. Aje nini. So jamaa amefungua tu hivi. I'm like, ah.
Na chapa tu kuchapa.
Yeah, I'm like, this nigga.
Sasa hiyo ameiweka 1 2 half power.
Kabati kananyonya.
Naoni kitu.
Anapiga picha tano, he's out.
Au- Buda buda, uko na charge, uko na socket.
Kuna socket, kuna socket, kuna socket. Eh, buda, hii asoli yetu pia ina mambo.
Ah! Ni jana jana tu nimekuwa na mzee tu huyo. Jana tu, si mbali.
Mi job yenye nishaenda, I think intimidating ni I was called to an embassy, a certain embassy. Mazee nikaenda kule, security kwanza. Cha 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 cha. Cha.
Apigwa masachi zingine wazimu.
Mazee jo. This is not allowed, this is not allowed, this is not allowed.
Eish.
Hey bro, shingi za baridi hiyo time nilikuwa na dread jo.
Ay, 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 noma.
So kuna kijamaa tu kiko nyuma yangu tu. Unajua.
Kimestunya hivi.
Nimestuna, jo. Jo. Lakini kitu mzuri, at least nilikuwa nimelearn learn. So nilienda huko, mi naye nakuanga na confidence ingine wazimu.
Ah, kweli kweli kweli, hiyo naye.
Sijui kitu nafanya lakini
Lakini tu tuende kazi.
did you get it right? Yeah bro, it's good, it's good. You even see this? Yeah, this is it. Alafu unawachocha kwanza unafanya hivi. Pa.
Bana.
So you see this one is gonna bounce there and it's gonna hit you and you're gonna be white, you're gonna be white, okay?
Eh,
Okay. And this is good, this is good.
noma.
Bro, confidence.
Muhimu.
Mpaka hiyo raia ilikuwa inaniangalia inaona
Muhimu. Wanaona huyu msee ana huyu achana na yeye.
this nigga, this nigga. But kitu nililearn later on is, ukipata gig bigger than yourself, hire good equipments or just hire somebody. You either hire the skill or hire the equipment. Because kuna job zingine haswa za usiku. Have you ever worked in a club at night, eh?
Several times.
So you realize at a club, you can't shoot with a smaller camera. You'll have trouble because camera most zikishapita ISO 400, trouble.
Always. Hizi shida.
Yeah. And then you can't go around popping the flash on everyone. So that one you need like a proper like a 5D.
5D Mark II.
So that one you just charge so high and you go hire those stuff. Hiyo ndio kitu nililearn. Na nikipata job kama there's a time Uhuru was launching, he was the president then, he was launching something in KU.
There you are. Was it that theater, something like theater?
There was something he was launching in KU, and a friend of mine works at a bank that was contracted, walikuwa waende hiyo gig pia.
Walikuwa hiyo ndani kama ma sponsor nini or something, eh?
Unajua madirector nini nini, so they were going. Mi nikaona hii job mazee, kuna venye mi bado hiyo ligi sijafi.
Itafika.
So I just contacted somebody, told him, we ni aje, najua ushapiga hizi, you know how it works. So when they called me, I'll just give them your number.
Hiyo namba.
Yeah, if you want to give me something small, that's on you. If you feel like utakula yote, that's on you. Sina issue. Mi nishakupatia job, job ni yako, we enda ua.
Nenda uwe.
'Cause that one ina make sure reputation yako as a person imefanya nini?
Ina grow kiasi.
Ina grow. 'Cause ukituma msee aende perform fiti, as much as watu hufikiria huyo msee ndiye atapata clients, actually it's you who get the clients.
Kazi ni it's true. Hiyo kitu nimeona.
'Cause wase watasema, huyu msee amefanya, nani alimtuma?
Ni huyu.
So ukitaka photographer unaenda unauliza nani?
Albo Gavi mwenyewe.
So hiyo ndio kitu nimelearn. Unajua mam,
It's true because hata wewe mwenyewe si nimekupiga through pass zingine kadhaa. Pia umekuja tumepiga shughuli na wewe, umenisafishia kazi.
piga shughuli.
Hiyo pia imenisaidia kugrow kama photographer. Nashukuru sana by the way.
Unapata ukichapa kazi safi, msee anakuita tena.
True.
Msee anakuita tena.
True.
Msee anakuita tena. Sijui mbona the jamas always feel selfish and shit.
Okay, kitu mi nimekuja kujua kwa photography, ukikuwa selfish sana, there's no way you're going. Because every time me nikienda, okay, there's this feeling, ushaienda kwa event, especially sahii najua ushakaa kwa industry sana, hiyo kitu haiwezi kushtua. Zile siku zako za kwanza kwanza, umeenda kwa event, sika insecurity, umeenda kwa event, umepata photographer mwingine ako hapo.
Kuna ka insecurity.
Ameitwa the same event na wewe yenye umeitwa.
Ami hiyo kitu ni bo.
Amelipwa na mimi nimelipwa.
Hiyo kitu ni bo.
Bas, inakupa mpaka sai. Sasa hiyo kitu huwa inanisumbua sana, but I've learned to develop a thick skin because nikienda kwa event, because hata hii mwaka isha happen like 2 weeks ago imenihappenia. Nimeenda kwa event nikapata photographer mwingine ako na kamera bigi kunishinda, ako na lights hatari kunishinda, amebeba mpaka bag. So ushaienda akona
Hizo shit ziko intimidating.
mse amekuja na bag iko na lens ka 9. Eh?
Lakini mbona bebe hizo zote though?
Mbona abebe hizi zote surely? Baby shower. Bro, baby shower watu 15.
Ai. Najua baby shower naenda na nini? 20, 24 to 70.
Bas.
Case closed.
Hivyo kit lens na speed light.
Mtu akiwa huko, mtu akiwa huku, mtu ni shu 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 shu.
Kazi kuisha.
Wewe unakuja hapo umenibebea 85 1, wewe umekuja na zoom lens, umekuja na 85 1.8, umekuja na 50 1.8, umekuja na 32 35 1.8.
Zoom zoom. Unaona probability
Buda, unakuja kustua nani sasa?
ya msee kuhata shots ni very high because hiyo time ana change, mtu anafanya kitu kule anahata.
Yes. Yeah. Zile moments which are the more magical wakati una capture mtu unexpected.
Eh jo. Eh jo.
Sasa wewe unataka control watu. Alafu the another thing is pia the same same situation. Mumeenda sasa tunaona like a group photo. Wewe unapanga wasee hivi, yeye anakuja anawabomoa, anapanga.
Yeye anataka so hiyo ndio kitu sipendangi cause ukipata msee inferior, msee, unajua kuna wase wanajiamini na wase hawajiamini. Msee inferior anatryingi kujiprove yeye ndio beast. Yeye ndio beast. Unaona ah, haka kabigina haka jo kanafanya nini hapa?
So mi kitu mi hufanya ni hii. I think that is a tactic that nimedevelop. Mi nakuachanga.
Upige shughuli.
We ni panga watu.
Ah, lakini mi ukifanya ufala nitakushoot. Wewe ni aje jo buda na venye.
Kuna venye uni nice.
Unajua mbona sipendi hiyo story ya kuita wasee wengi? Kuna wasee umeenda job alafu msee anaona ako special sana anashinda mbele yenu.
True.
Sijui isha kuhappenia.
Ye, sana. Huwezi kosa wasee kaa hao.
Mnaenda mase kila msee ako job, patie kila msee space afanye nini?
True.
Like tofauti yako na watu tujamaa tunaendaga na simu.
Hakuna.
So man una try ku get shot, kijamaa kiko hapo mbele yako. Una try ku get shot, jamaa ako hapo mbele yako.
Hapo mbele.
Like
Ukimwambia songa hataki kusonga. Amepiga picha kaa tano, wewe unamwambia songa nipige moja, hataki kusonga.
no, unajua wenye nimeona ufanya nini? Ah, pole pole buda buda, pole pole buda.
Iza.
Iza jo, iza jo, iza jo. Anainama kiasi kiasi kiasi, tena anainuka.
Tena anainuka.
Ah, buda buda pole pole, kumbe huko, kumbe huko. Like they pretend like they are sorry and shit, but I know.
They don't give a fuck.
Those jamaas are like, bro, I'm the nigga here.
Mi ndio ule msee.
Mi ndo ule msee, wewe si shit.
So hiyo ni one challenge hiyo ilikuwa inanisumbua sana hiyo kitu.
But I understand it kwa side ya client ni, and a client explained it to me ni, I'm trying to make sure if one photographer fails to deliver, the other one will do what?
Will deliver.
Because I saw somebody in kwanza weddings zimeanza kuwa rampant sana, unapata somebody who has been contracted to do photography is not the same person who has been contracted to do videography.
Videography.
They're two different people. And now when they get to the field, instead of saying how do we work together, unajua like mkifa kuna jamaa fulani mi wacha nitawataja jo, kuna sijui Kipenzi wedding, Kipenzi wedding, Kipenzi wedding, iko na shori fulani hapo jo, tuliitwa jo.
Kuna conflict. Kipenzi. Walifanya nini bro? Alifanyia nini?
Kipenzi wedding dakika 2 washachukua client bana.
Ah.
Come, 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 run, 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 run. Now we've got it, we've got it. Dakika moja unataka kumpiga dakika moja.
Dakika moja.
Ndio light inashuka bro. 1 minute, 1 minute. So you jump, jump, jump.
Buda.
Ah, Kipenzi wakutufanya fiti. Ni waswa fiti lakini hiyo siku jo mi hakunibamba. Alafu jo.
Hawakukuwa professional.
Na wamekuwa kwa game for long.
Wivu saa zingine, watu waache wivu.
Also begin. Ah, sidhani wako na wivu.
Ama ni ufala.
Hao ni kuna kitu inaitangwa inferiority complex.
Ah.
I think that is what was disturbing them.
Okay.
The urge to prove that I'm greater than you.
True.
You know.
People don't want to be downgraded.
Like you see when you're confident enough, you're like, ah bro, you're trying to grow, okay, you do your shit. If you go wrong, I'll show you, hey bro, ni aje hapa sasa, you've gone wrong. This is how it's done.
Done.
But somebody who has inferiority complex, they'll be like, yani anatry kuprove like yeye ndio G, yeye ndio master.
Very important But I don't see the urge of proving yourself to someone that you don't even know.
Alafu mi kitu ni bamana kitu kaa hiyo, baadaye wapigiwa simu. E Gavi, wajua tuedit video.
Walitufanyia ile kitu.
Tutumie picha jamani, tuweke kwenye video.
Actually sijakuambia ule mgaizi mwenye alikuwa na hizo vitu.
Yeah.
Ile kazi alipeleka pale.
Iliuma nje.
Iliuma nje.
Damn. Na hiyo gia yote iliuma nje.
Wallahi mi hata sikuamini. I did not expect. Mi wakati nilitumia client link ya Google Drive. No, and mi napenda kutuma na Google Drive. Nikamtumia. Akaniambia, na sisi tuliona ulikuwa tu na kamera na speed light. How comes mbona picha zako ziko vizuri?
Mbona piga?
Kushinda huyu mjei. Mimi nikamwambia unajua watu wafanani.
Watu wako different.
Watu wako different. Akaniambia, mimi nikamuuliza, kwani aliwafanyia nini? Unajua nayo hufai kupaka matope photographer mwingine.
Uchoma. Mimi, ha, mimi tachoma.
Mimi siwezi kuchomea. Mimi nafichanga white.
Unajua kazo? I'm speech right, bro.
Eh? Bro, usichomange sana.
Okay, ina depend. Kama msee alikutreat vibaya kwa gig, mbona usichome?
Mi naonanga hakuna haja.
Ai, labda yako huko anakuchomea, bro.
Mi naonanga hakuna haja. Kichoma ni sawa. Unajua mi kitu na believe, as long as you're doing your legit, unafanya kazi legit, unapatiana kazi safi, kama ulikuwa upate hiyo job utapewa. Yeah. Hiyo ndio kitu mimi naaminingi. So wewe ukiamua kunichomea, wewe nichomee. As simple as that. Niki hata hiyo job sawa, hata wewe utapata msemo mwenye amekushinda. Huwezi shinda kila mtu hii Kenya. Huwezi shinda kila mtu.
Osborne ameshinda kila mtu.
Ah, easy, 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 easy.
Osborne Macharia ameshinda.
Hiyo siamini.
No, for real. Ana?
Kuna guys bro, unajua kuna guys akaweza patiwa zile gear yenye huyu msee ako nayo anaweza mshinda.
I see. Ule msee si juu ya gear. Ule msee juu ni juu ya creativity tu.
Sasa unataka kusema yeye kwa akili yake hata ameshinda kila mtu.
Ah, yeye ni master, bro. Yeye ni master. Sahi, yeye ni master.
Ah, si.
Yeye ni master.
Mimi siaminingi hiyo.
Nani? Si niambie nani anamshinda?
Mimi siaminingi.
Nani?
Kuna wasee, kuna
Oh, unamshinda.
Buda, wacha hizo.
Oh, unamshinda.
Ah, wewe.
Mimi simshindi. Hakuna, bro. Bro, me I'm telling you, in Africa, I don't think there's anybody who can beat Osborne Macharia.
Are you sure? Do you know there are some people wenye hawajulikani but they are great?
I don't know. That's why mbona hawajulikani if they are great.
Yes, yeah. Because some, okay, to become well known,
Nini nafanya Osborne ashika ajulikane basi? Because he's great, bro. When you're great, man, your star shines like pa.
but true, but you know, you can have talent, you can have raw talent.
You know, nobody can dim it.
Unashika tu kamera hivi, una produce kitu yenye hakuna from nothing.
Uongo, uongo, bro.
Walai, walai.
Uongo. Make sure nimelearn. Photography is more of a skill than a talent.
But kuna wasee macho zao,
Ah, bro, see you learn.
I believe you learn, but there's some, kuna msee anaweza learn to an extent haezi pita hapo.
You learn.
Hata ajaribu kupatiwa information gani haezi pita ile level ameshafika.
Sio ni kuto learn. Kuna majamaa tu, there are people we grew up looking up to, and we've grown, we've passed them.
Bas. That's what I'm talking about.
You know, because they are old jamaas, eh? Ah.
So tunasema hivi, okay, in photography, but there are so many aspects that you have to consider before you blow up. So many marketing.
Wase wengine wa blowing up.
Yeah, because there are so many things zenye hawajafanya.
I see.
Yeah.
Kuna wase wana try tu lakini hawatawahi blow up.
Nilikuwa nataka useme hivyo, ndio nimekushika sasa.
Ah, wana try tu.
Nilikuwa nataka useme hivyo. Ndio nilikuwa nataka useme hivyo.
Wana try tu.
Unaona sasa ndio nakuambia there are some people hata ukijaribu kuwapatia information kiasi gani haizi pita hapo. Ile level ameshafika, kama amefika, if you like a scale of 1 to 10, akishafika 7 ni 7.
But you see, the problem is, the most dangerous position you get into is getting into a position where you think, I'm so good, nobody's better than me, I don't need to learn anymore.
Comfort zone.
Bro, when you get there, hey bro, you're done.
Kitu mbaya sana.
Story yako imeisha, you're done.
Imeisha.
Hey bro, ni nini big ingine umelearn kwa photography? Kuchapa photography, nini ingine umelearn?
Okay, by starting I used to be an introvert. Mi ni ule msee sikuwa napendanga stories za watu.
Lakini ulikuwanga na kelele.
Ah, zi bro.
Hizo ma group zetu na kina Prince. Labda aje.
Hiyo ilikuwa kwa group.
Prince anafanya nini by the way?
Prince ameandikwa kazi.
Ama siku hizi haujua.
Ieleweki. Ieleweki.
Alikuwa anatupiga pressure,
Huyo bro alikuwa anadunga pale hivyo social media anatumaliza. Ai, ai.
kumbe ni kijana kana hustle tu ka sisi.
Kalaso katu sisi hapa anatuchocha.
Mko unaweza fikiria ni deep state.
Eh, pesa ya mzazi anaitumia vizuri
Eh? Lakini alikuwa anapenda kuingilia wasee sana.
sana. Ah, nimekuja acha change.
I hope amechange. That's not a good thing.
Nimekuwa kwa group, nimekuwa hiyo group like last year December.
Lakini mimi nime outgrow groups.
Yeah, si ndio hiyo, mimi siko kwa group sana. Nilitoka.
Nime outgrow groups.
Group Z niko ni hiyo Shutterbugs. Yenyewe pia wewe huko. Niko group ingine pia ya kanisa.
Siku hizi unaangalia tu.
Naangalianga hivi.
Asa anasema nini? Oh, okay. Naendelea na shughuli.
Juu buda ngoja. Utachat kwa group ama utachat na clients?
Tuseme tu ukweli. There are sometimes unakuwa umepata you are overwhelmed na messages ni kibao.
Like sasa jo, I think I need a PA.
So ukishafika hapo, tafuta pia, acha ujinga.
Lakini PA lazima kuwe mrembo. PA lazima kuwe kitu bro, lazima kuwe na haga bro. Uko na PA hapo.
Mali safi, mali safi.
Bibi akikuletea shida unaenda ofisi jo.
Mm?
Bia niaje jo.
Mm, yeah. Leo nasikia kazi imekuwa mingi, nataka kuja kwa ofisi.
Your salary? Kuna mahali salary yako inafikanga.
Bahali yake.
Tutakulipa overtime.
Noma noma.
Bro hujachukua cha nguvu jo.
Mm.
Inaweza ku overwhelm unasema hivyo.
Yeah. Juu hiyo mostly I think hiyo ndio inachangia sana niliacha stories za groups because napata ni IG, Facebook na WhatsApp, lakini sana sana mostly WhatsApp. Okay, there are some even unnecessary conversations. Mtu tu anaanzisha, ni aje bro, wewe ni photographer nini, nataka kunifanyia hivi na hivi na hivi. Alafu kuna wengine they are serious clients, anakuambia there are some, kuna some clients sijui kama ushaipatana nao, anaongea kidogo anawacha, anaenda missing.
And missing.
Na ako serious, is a very serious client.
Atakuona after 6 months.
Atakuwa after 6 months. Very serious client.
Yeah.
Na kupatia job, anakupatia job ya dopo sana.
Job moja fiti sana. Wow.
So those kind of clients nashukuru sana, nawapenda sana.
For me, groups hunibamba. Sometimes unajua mi I stay alone. Sometimes umeboeka tu, you just wanna nenda huko narusha maneno nachachisha.
Unapenda kuchachisha bro.
Ukishachachisha bas unaenda missing kidogo.
Buda naonanga pale Shutterbugs unamuanga tu kusumbua. Unaamua tu kuchokora tu jamaa tu live live.
Unachachisha unachachisha unaenda missing.
Alafu una hype, unawacha wakigongana hapo.
Wanapigana huko. Unajua hizi group ziko na watoi, hiyo ndio shida. Ziko na watoi, tutoi tumeingia tuko na nyege.
Sana, hiyo ndio shida. Nyege ya kupiga watu picha.
Tuko na nyege huko tunapiga kelele. So unakuja huko. So 'cause kuna kitu unajua yenye wajui.
True.
Na mi hupenda tu kuona venye how humans react to certain
Ah.
situations and conversations, how defensive people get. You know, venye wasee hukuwa defensive.
Yeah. Yes. The psychological part. True. Very entertaining.
Msee kuwa defensive. So mi hubambika tu kuona tu sasa.
Very entertaining. Fumbo unasomanga tu kama mimi anasoma.
Unaona tu raia.
Nakaa backbench raia.
Mpaka unakaa chini raia sasa hii raia. Ni nini baya nayo? So tulie tu champe.
Kuwa mpole.
Kwa mpole.
Yeah, there are some guys pia pale mimi naona. Kwanza kuna mmoja uliambianga, "Buda, wewe unakuanga na kazi kweli?"
Jo hizo jo, hiyo siku labda alikuwa babaya. Mchachishe jo.
Huyo boys ulimtoanisha na akanyamaza kabisa. Ukitana ukamalizia ukimwambia, unajua sometimes watu kaa sisi tunakuanga na kazi. Hii kelele unapiga piga hapa, sasa unapiga kelele, si tuko kazi. Of which is true.
Wewe relax. Wewe relax.
It's true bro.
Ah, but wengine wanakuwa na utoto. Utoto lazima itole.
Itolewe.
Mi kenye nimelearn kwa photography ni the value of relationships. Both work relationship and just relationship with other people is important. Hujui nani atakusaidia kesho. Hiyo mambo ya kubeba tu kila mtu wana treat everybody equal. Whether they have good money or they have small money, you don't know where they'll be.
True. Very important.
Mahali watakuwa kesho, unaona?
Yeah. Things change, vitu huwa zinabadilika kabisa.
Unaweza piga mtu shoot, aende apate job fiti.
Mimi nakuuliza kitu bro. Ulijua nitai kuwa photographer?
Na ni mimi?
Mimi.
Ami nilifikiria una joke. Ndio maana nikutumia nini ya Levoy, Levoy. Nione huyu jamaa ako serious.
Ako serious.
'Cause mimi nilikuwa na I think I used to evaluate people by, did you watch that video? Because if you took your time and watched that video, you will have learned enough. Now, whatever is remaining is just practicals. Twende kwa field sasa. Unaona? Because for me, na expecting mase, nimecheki video msee, sasa amesema hivi na hivi na hivi, na mi sina hii, na ningetaka kuona venye na work live. Na unajua ni msee amewatch hiyo video?
True. But ukikuja ati oh bro, sijui oh
Na hata wewe sasa najua kuna wasee wanakuambia wanataka kudo photography.
sana.
Unaona?
Na I'm using the same technique that you are ulitumia kwangu.
Buda, venye tu ulinifanyia mimi, mi sifunzange mtu kitu, namwambia sikiza bro, si unataka kuwa photographer?
Yeah.
Kitu ya kwanza lazima ujitume na jitume.
Jitume bro.
Mi nachukua nini, there are some guys kama anaitwangaje?
Put your own effort.
Otis, unajua Omani Otis?
Yeah,
US. Huyo msee mostly nachukuanga videos zake like five of them na kuanga na hizo links tayari kwa wasee hao na wasukumia.
he's dope. Lakini what is anapata two short form videos?
Yes, because watu wengi hawataki ya 1 hour 30 minutes.
But you see the problem? Bro, you see, for me naona omse atakufundisha from the basics. Me nililearn, I learned with Mark Levoy, and then I went to this jamaa called Pi,
Bye.
Pi Jisa.
There's another guy akona afro hivi.
I mean, Pi ana afro, Pi ni kamuhindi.
Kuna msee fulani anaitwa, nimesahau jina yake YouTube. Amekuwa
Afro wa Nikon.
wa Nikon, anapenda kuvaa I shoot raw. Anaitwanga Joy something else.
Something, lakini ana explaining technicalities za Nikon.
That guy. Bas. That is the guy.
Kila time nitaka kubuy camera naendanga kwa channel yake.
Bas. Huyo sasa ndo alinifunza kutumia kamera.
Na anakuexplainia hii ni gani, hii ni gani, sasa anakuja
Sema tu kweli. Kuanzia kuwasha kamera, anaanza kwanza kuwasha kamera.
explain technicalities.
Kuwasha kamera mpaka kucharge kamera hivyo. Alafu nakumbuka the first time nilinunua speedlight, nilikupigia nilichaji hiyo kitu. Nilichaji hiyo kitu like 3 hours. Mimi sikuwa najua inachajiwanga 12 or 10 hours depending on the batteries.
Au nakaanga tu na
Mimi nikaweka 3 hours kaa simu, nikatoka tu kejani, nikasonga nje kurudi, mimi nikasema si imejaa. Alafu ujue niliweka half power. Nilipiga shots ngapi bro?
Tano inaisha kanazima.
Dead. Nikakupigia simu, buda ni aje? Kwani hizi vitu unachajingi na nini? Kaniambia 12 hours. Ati? Najua nilikata hiyo simu kwanza nikakaa nikaziangalia.
Buda hizo.
Nikashangaa. Nikashangaa sana.
Ndio maana unahitaji ununue hizo mapalo.
Sana.
Mapalo ukichaji na kuchapa siku mzima.
Lakini umenitoa mbali sana. Umenitoa mbali. Nakumbuka back in I think the first time nilianza kurealize niko na passion ya photography 2017 kama unakumbuka, ulitupelekanga Paradise Lost.
Inaitangwa Paradise Lost. Tulipiga shughuli huko.
Tulipiganga shughuli huko huko ukakupiga kina Kolo, Wilson Alosa, my boy.
Na kina Kolo, kina Wilson.
Tunakukumbuka bro, hatujakusahau.
Ndamuita akae hapa niambie mbona na nini?
Umuite. Anapiga job fiti mahali fulani hivi. Anapiga,
Bado anauza pombe, alikuwa anauza pombe.
anauza pombe bado. Hawezi kosa.
You work, where do you work?
I think
Uko wasichana wakimuuliza, where do you work?
Buda alikuwa amemaliza wasichana wewe. Tuwe Mluya. Tena.
Hey, wasichana wanapenda pesa bro. Wasichana wanapenda pesa. So bro, mtu anaanza photography mazee unaweza mshow nini jo?
First unafaa upende kazi yako. Because kuna time itafika, do hakuna, motivation hakuna, yani you don't have anything. But kama unapenda kazi yako, passion yako itakudrive. That's all.
Mimi msanii anataka kuanza photography. Naweza mwambia hata usianze, achana tu nayo, tafuta kitu kingine bro. Huku tuko wengi jo.
Sana.
Serikali inahitaji madaktari, walimu bado. Sio wenye tuko huku tushatosha jo.
Buda. But pia unaweza anza, achana mzee.
Hakuna jo, tuko wengi jo. Tuko wengi huku utakuja uanze kukula mamia 200 uko depressed mbaya sana.
Ushoot picha za Sara.
Mazee jo.
Kwanza mi by the way nilikuwa na shoot picha za Sara.
Hata kila mtu huanzia hapo. Na nani hajashoot?
For the first, mi kuna wasee tu wanasemanga ati walianzanga tu direct, ati msee anaanza, ati anaanza tu from nowhere, tunaanza kulipisha wasee aje.
Uongo bro.
Aje.
You see, you have to build a portfolio.
Mi,
How do you build a portfolio?
true. Una kupiga wasee picha za sare.
Exactly. That's how you build a portfolio, man.
Piga watu picha za sare mwezi mzima, buda. Nilikuwa, unajua kwanza trick yangu ilikuwa gani? Huko by that time tulikuwa tunaishi hizo side za huko Dhende. So unaenda unatafuta wasee wame assemble kwa field.
Unatafuta warembo.
Wame assemble kwa field.
Warembo usell.
Kuna ma event. Unaenda tu pale. Unaambia, sasa, unakaa fiti, nikupige. Unalipisha? Hapana, silipishi.
Sasa
Utatumia. Sawa. Oh, target yako ni get tu namba yake.
vitu naona unatoa.
Na hiyo story ishaisha hivyo.
May I use my friends.
I used to just call them for a shoot. The first one was free, second one was free. Third one, I think I charged them something like 50 bob. Hivo hivo. So moja, so mbili.
Eh, buda.
Shoot yangu ya kwanza ya do mingi nilipangwa 1500.
Ai!
I'm like, damn, damn.
Ilikuwa mwaka gani, buda?
Hey, 15? Damn, kumbe inaweza.
Kumbe hii kitu inalipa. Ah.
Nikaona, hey, shit, kumbe naweza charge. Kumbe hata 1500 si pesa mingi jo.
Buda, kuna watu ukikuja kusikia kuna watu wanapigwa mpaka so mbili.
Hizo madida.
200K msee. Photography unashanga eh.
What's the biggest challenge in photography you face now, even as you've grown all this time?
Mostly gear.
Gear ndio challenge.
Yeah.
Consistency ya job.
Z.
So uko na job all through.
Ah, that is part of the gear. So sometimes unaitwa job, unakataa kwenda because you know you don't have the gears.
Oh.
Eh, si kuna job nishai kupiga through pass.
Do you think you Najua.
Eh, so hiyo ni wakati nikianalyze hiyo job naona haiwezi na kusukumia.
Naona siwezi.
Sometimes nakupigianga hata simu na kuambia, "Hey, bro, buda, unaniambia uko busy," nasukumia msee mwingine. The same way.
Mi mbele mi sasa kupatikana ni noma.
Noma sana. Sasa mostly kitu inanisumbua sana ni gear. That is the biggest challenge.
Do you think if you had gear it would be different?
No.
To be the same?
Always problems hazikosangi.
No, sure, we should explore kuhire gear and stuff.
I don't like that.
Because for me, I just charge so well that you can be able to afford to hire a gear. The only time, I think right now, the only time I give through pass is when we're gonna job ka kinde and you're just one person. You can't go to all of them.
Huwezi jidivide. So mostly, okay, the reason why I don't like hiring gear, na hata sijawahi hire. True facts. Sijawahi hire.
Kakiharibika utalipa.
Kakiharibika bro, kakiharibika, unaenda kuhire gear ya 50K.
Lakini gear inaharibika aje?
Buda.
Si utumie tu fiti.
Shetani naye ni nani? Shetani ni nani?
Shetani, kwani huo huendagi kanisa?
Watu ukienda kanisa kwani majaribu zitaisha bro?
Ama una
Ukienda kanisa si ati inamaanisha umeacha kusin. Hapana. Shetani hakuachangi.
lakini unafaa uache kusini.
Ah, si, tuna repent, tuna repent. Tuna repent.
Mi the biggest challenge ina face ni raia kuni underestimate, unajua. Sijui kama si ushapata ile raia send samples. I'm like, bro, who gave you my number?
Yeah. Ujui Gavi?
Hakuna msee alikupatia namba yako, hakukwambia job yenye anapiga.
True.
Hauna IG.
Hauna IG.
Hauna, hujui kunavigate website.
Nitumie sample, ana insist.
There's a jamaa tulikosana juu cause aliitisha sample, mimi nikamtumia link ya website.
Which is very okay.
I know, kuna maringo. Wewe hutaki
Yaani anataka umtumie picha zenyewe ndani ya inbox yake.
Mazejo.
Na kuanza kusort out hizo picha buda. Buda uko na picha ngapi?
Acha hata kusort out. Mimi sina picha kwa simu.
Sasa unaona. You see? Si enda tu sometimes unajua sometimes clients saa zingine pia hata nyinyi mnakuanga sijui aje. Ukishatumiwa link ya
We, wacha kusema nyinyi ni kina nani? Some clients.
some clients, some clients, some clients, kuna wengi like 5% of them hawakwangi wengi.
Malizia hapo. Wengine.
Kuna wale wachache tu, 95% are very nice, very nice, very nice.
Very good people.
So 5% of them ukitumiwa link, tafadhali fuata tu link, utaona zile every type of photos. Unaweza mtumia samples like 5 of them, maybe hizo picha alikuwa anataka hivi.
Ah, bro, mi situmangi sample.
Let's say umtumie, for let's say umtumie, unaweza mtumia, but yeye alikuwa anataka some specific type of photos, but angefuata link angepata hizo picha kwa portfolio yake.
Situmangi sample. Kwa page yako.
Yes.
Ah, champion, sasa tuongee story ya branding jo.
Branding.
Nini umelearn about branding kwa hii photography jo? Hii story watu wanaita branding nini nini?
Branding kitu ya kwanza mi nimeona sometimes it's overrated. My own perspective, wenye mimi naona kwangu kivyangu. I don't know about you, but for me branding is it's somehow overrated because me I don't believe in believing tagging your photos, like unapiga picha unaweka pale ati Papa Nesses photography.
Mimi nitasema yangu. Oh, bro jo. Inafaa nikuchanue, inafaa nikuchanue jo, inafaa nikuchanue.
Eh?
Branding sio kuweka logo jo. Branding is who you are as a business, what people Say about you.
Some call it like branding. Yes.
Oh, hiyo kuweka logo.
Yeah, unapata msee anakuambia hiyo ni branding.
Eh, bro. Acha mchano leo. Hiyo si branding.
Hiyo si branding.
Chapa logo si branding.
Si ndio hiyo mimi naambianga watu hivyo. Unapata msee ako seriously kabisa nabishana na wewe. Mimi na bro.
If you have to put your logo, bro. Lakini kuput logo ina make sense, just don't put a big one, just a small one tu.
Ka small one.
Copyright laws zina require
Especially wakati umegrow.
copyright, nani akina Moab bado weka logo,
Yeah. But huko huko chini. But sasa unaona inaeleweka because ukisha grow to a certain level unajua mostly copyright watu wanaiba picha zako sana.
wanaitumia venye wanataka.
Wanaitumia venye wanataka. It's very important uweke hiyo jina yako hapo.
Sasa mimi naongelea branding. Umelearn nini about branding?
So branding, sijui naweza semaje, lakini
Mi naona branding kwa photography, nimelearn branding is very important because branding is what people say about you.
true personality sana sana.
There's marketing and there's branding, and they are different.
Yeah.
Marketing is what you say about yourself.
Uh-huh.
Mi ni mkali jo, that's marketing.
Mm. Mhm.
But when somebody says we ni mkali, hey bro, I think that's branding.
Yeah.
Lakini nimelearn kwa photography na branding is the more you do good work, the more you treat people nicely. Kuna kwanga na ile inaitwangwa after sale service.
Yeah.
Umeenda umepiga picha, lakini umeenda umestyle huyu msee, umeenda umepatia huyu msee ka photobook, umeenda umepatia huyu msee ka book inaitangwa aje, mount.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu msee umehakikisha amepata picha zake, kama ni msee wa biz, umemsaidia venye anaweza post picha zake, anaweza jimarket nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
So msee when he speaks about you, I think he'll speak highly of you.
Mhm.
Hata kama anaongea shit, you provide value.
You provide value for your product.
The extra value that you give to them makes them talk so much about you.
Okay. In terms of that branding stuff, mostly penye mimi na emphasize sana, I normally start with time.
Unaona? Hiyo story time kwa crucial. Mimi by the way boyka amechelewa.
Time. Unaona mimi naanzanga tu time. Tukia client akiniambia nifike 9, mi nataka kufika hiyo 9.
Fika 9 jo. Fika 9 ama ufike hata 10 minutes early.
Yes. It starts with time. For me it starts with time. Alafu after hapo the way you behave. Kuna client ukifika pale anataka
Ushaelewa kwa gig?
sijawahi.
Oh, mi nishaelewa kwa gig.
Ukachoma.
I realized I'm such a nice person when I'm drunk. Guys, my friends know this. Like, I'm the best person when I'm drunk. So, sinanga issue. Plus, I know where my gear is. That's the most important thing.
Unaanza kuwachapia zile jokes zako.
Until nakaa fiti, ukikaa na mimi hakuna shida.
Buda, unajua the first time nakumbuka kula gig tulienda, sikumbuki ni ilikuwa ni gani because tumefanya mingi, sikumbuki ilikuwa ni gani. Ukachapa sips kadhaa, shot kadhaa, ukaanza story zako. Sikumbuki ni gani.
Bro, sijaelewa na wewe kwa hapana.
Ushai. Ushai.
Z. Z, bro.
Ushai. Wewe ndio umesahau.
Sijaelewa. Azizi, sijai.
Tumepiga gigs ngapi?
I think tumepiga gig pamoja, tumepiga gig mbili.
Azi.
Wedding ya wa Ethiopia, wedding ya wale wa kanisa ya Prophet Owuor.
For sure. Si tatu ama nne?
Sitatu ama nne. Gig tumechapa together. Two, bro, I'm very sharp.
I think ilikuwa gig ya
Si wa Ethiopia walewi.
Walevi.
Prophet Owuor walewi.
Uko sure?
Aweka unakumbuka yenye unakumbuka niambie tena. Kama ni nini?
Sikumbuki. Sikumbuki sahi.
But I'm the nicest person.
But your personality is very nice by the way. Kwa msee mwenye akujui anaweza sema you're intimidating somehow.
Lazima wa intimidate bwana.
Kwa msee akujui, juu hata nani unacheki ule boys, ule videographer, Richie.
We kama uko na
Richie anasema huyu msee ni nani?
Richie. Richie ni msee mfiti by the way. Na ni nini? I treated that guy so nice by the way.
Hapana, anasema venye ulikuwa unampeleka. Wewe ulikuwa unamwambia buda, umezuba hapa na unafaa ukue pale. Ama rada yako ni gani?
Jo lazima ukuwe chap chap.
Bas. Sasa unajua ule boys.
Ah, nimejua ni wapi.
Yeah.
Wedding ya hawa wase wa nini inaitwa aje? Hawa wase wa Prophet Owuor. We went to a place and they were selling alcohol hapo chini.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Tulienda ni utalii.
Ilikuwa utalii.
Utalii. Sasa utalii event ilikuwa juu, chini yake walikuwa wanauza shorts.
True.
Me, I went there.
Ukaendea. Sina lafu, sina.
Went for the shorts.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Lakini ambia jamaa lazima uchangamke. Lazima uchangamke kwa chap chap. Because you know he was the only videographer. We didn't have any other videographer.
True. Lazima kama ulimchangamsha buda. Na amelearn, because ameniambia amelearn a lot from you.
And he had to nini, you know.
Anasema amekuwa akikufollow also, anaangalia kazi yako venye unafanya. Aliniambia pia personality yao, amelearn some 2 to 3 things from you, because pia hata yeye si ati ni vile akona experience, but somehow akona shida na communication.
We always can learn from people. Mi hiyo ndo kenye mi hujua.
Yes.
Hakuna mtu huwezi learn from.
True, true, very true. That's why mi nikienda kwa event, hata nikupata wewe ni photographer, utaki to associate. I'll just try to communicate with you, unipatie namba yako.
Lakini usilambe mtu, bro.
Mi nataka unipe namba yako.
Ah, usilambe mtu, bro. Don't simp.
Hapana, siku ai buda.
Usimp kwa shoris, usimp kwa nigga.
Haiwezi, haiwezi, unaharibu.
Eh, jo. Eh, bro, tukianza kuongea tutaongea mpaka kesho. Yeah, thanks for coming through. And I'm so proud of how far you've come. Lakini watch video ya Maclevoy.
Au nitumie hizo link, siwezi kosa kuwatch.
Nitakutumia tena. Hiyo inataka take time. So, me, I've learned from Maclevoy. I've learned from Pi. And there's this other jamaa. Is very dope. Nisahau jina yake. He's also dope. I think I'll send you the link also. I've learned from those three people, and they're good.
But for me, I won't say a specific photographers, because I take some bits of parts from everyone.
Ah, mi siku hizi naona
But mostly when I was beginning, like for the first, because I'm only 3 years. No, only 3 years. But 1 year was cut short because of my accident, you remember?
hey, hizo jo.
1 year was cut short because hiyo mwaka moja, like 3 months, let's say roughly 2 years and 3 months. But mostly my first year, I was learning a lot kutoka kwako because I was flooding your inbox with so many questions, buda.
Hakuna nisumbua.
Nilikuwa nakusumbua. Buda, unajua hii kitu.
Lakini heri mtu anakusumbua hivyo unamjibu kuliko msee anashinda akwambie nataka nataka, I want to start. Somebody msee ameanza, at least it's easy to help somebody who has started.
Naanzi. Nashukuru sana. I appreciate a lot, buda. Kuna roho mzuri huyu jamaa kuna roho mzuri sana.
I'm also proud. I'm also uongo, bro.
Very nice bro.
Mi ni mbaya.
Asikuchoche, ni mtu mzuri sana ukimjua.
Mi ni mbaya. I'm also proud of how far you've come as an individual and as a professional photographer.
Oh, thank you.
Imefika point hata mi nikikupatia job niko confident umse atafanya nini?
Tafanya kazi.
Ata deliver. You know the jamas, you give them work and you're not sure they'll deliver.
Yeah, true.
But now when I give you a gig, I know you'll do what?
Unaweza fanya kitu.
Unaweza deliver, and I'm so proud of you, man. As a friend and as an individual, I'm so proud of you, man.
Thank you, thank you bro. Asante sana.
I hope you continue that way.
Pole pole tu utafika.
The top belongs to all of us, bro.
True, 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 true.
Sindio?
Yeah.
The cake is big enough.
Ni kubwa buda. Watu 52, watu 52 million.
Kila msee.
Nairobi peke yake tuko watu milioni karibu ngapi?
Ah, tuko 30.
Yeah, 30.
We're 30 million, bro.
Nairobi
What's the population ya Kenya?
tuko 32, si 52 million.
No. What's the population for Kenya?
52 million bro.
Yes, that's Kenya.
Yes.
Kwani everyone is in Nairobi?
No, Nairobi not everyone.
Yeah, Nairobi is 30. So the 20 are dispersed in other places.
Ah, 30 million even that's a big number bwana.
Yeah, na ndo fanya mi client akiniletea kichwa jo, najuanga you're just a drop in the ocean, mzee.
Huwezi piga watu 30 million.
Imagine wewe ni msee mmoja alafu kuna 30 million
Bas. Kuna watu 30 million photo.
Nairobi peke yake.
Nairobi peke yake, eh?
Yeah.
Na wasi wanaweza pigwa. Ah, wacha tusiende hapo. Wacha tuachie hapo show.
What's the biggest job you've ever gotten?
Ah, si nimekwambia NGO. Nilishoot na wazungu, tulienda, there's a time tulienda, it was Marsabit na tukaenda na Isiolo.
NGO. Me know recently Jamas came from France to come and shoot just in my home studio.
Are you serious?
Damn.
Ah,
Shori is called Jinan. Jinan, so proud of you, man. If I come to France, I can even.
noma sana.
Yeah.
Buda, buda, buda.
Tutaigeuza mboga. Hey bro, when you're trying to say shit. Hivyo ndio podcast imeisha, man.
Peace.
Make sure umesubscribe jo. Ama usisubscribe pia, si lazima tukulambi.
Kabisa.